Jana yule damu yake sio nzuri sana. Kwa hiyo tumeona tuchukue nini? Kiungo kimoja. Kwa hiyo kimoja.
Sasa naomba tuone mletee chupa mtoto mchanga hapa mgeni wetu.
Naenda chooni.
Ah ah.
Sasa unajua mimi kila siku nakwambiaga.
Subiri.
Eh?
Hii kofia yani
Ah, unajua mtoto, yaani wewe mtoto unanichanganyaga mimi nikikuonaga na data na data.
yani vaa hivi.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria siku moja hivi, kwanza kwenu wewe waga ni mbali na huko?
Ah, kweli sisi so kwetu sio mbali.
Sio mbali?
Eh, sio mbali.
Eh, alafu wewe ni mweupe afu mimi mweusi. Tukioanaga tutazaa watoto wazungu.
Una maneno wewe.
Na mimi mwenyewe napendaga watoto wazungu weusi.
Wacha wewe, usiniambie.
Sasa mimi kwa mfano mimi hapa mimi ni mweusi, si ndio?
Ehe.
Afu nikamuoa labda mwanamke mweusi, si tutazaa mkaa?
Ah, ni kweli lakini punguza maneno.
Eh, eh, kwa hiyo sawa, mimi siongei sana.
Hii ni maajabu.
Kweli.
Ehe,
Hasa hapa umeulizia kwetu, njoo nikupeleke kwetu, hata sio mbali na hapa.
eh, ehe. Ah, we kweli, lakini mimi kwenu bado kujitambulisha.
Kweli. Eh.
Sisi nyumbani ng'ombe bado sijamwambia mama, alafu pia na dada Kareni na yeye bado sijamwambia kama mimi dada nataka kuoa.
Ah, kuhusu hilo mbona sio
Eh,
Hii ni maajabu.
shida.
ehe.
Shida tu ukajuane na ndugu zangu basi.
We, sio wakali?
Ah, ndugu zangu sio wakali.
Hamna baba wako sio mkali?
Baba hayupo.
Upo na nani?
Nipo mimi, kaka yangu, dada zangu.
Ah,
Eh.
namwogopa mkaka wako lakini mdada wako mimi mdada akija tu mdada nikimlegezeaga tu kajicho kangu tu mdada nasema "Ah, wewe oa tu mdogo wangu hainaga shida, ila wababa naogopa, maana wababa ni wakali wewe."
Ah, ah, yule sio mkali. Ah, ah, mimi babangu hayupo.
Kwa hiyo tunaenda
Eh, kule tunaenda usijali.
sawa. Basi sasa nikwambie kitu sasa, ila tunaenda hivi hivi tu, lakini mimi siendi kukaa hapa.
Mm.
Unajua dada Kali ni yule ni mkali, anasemaga ikifika saa 11 niwage ndani, nimeosha vyombo, nimepika kwa ajili ya chakula cha usiku.
He, unaonekana mchapakazi.
Eh, dada Kale ni mimi ananioneaga, ananiambiaga mimi eti kwa sababu mimi unajua mimi nyumbani nilikuwa nakaa kijijini kule Garijembe. Kwa akasema mdogo wangu njoo ukae huku mjini niwage namsaidia saidia vikazi. Yeye dada Kale ni yule kule anauzaga bia tu kwa watu huku anarudiji usiku. Kwa hiyo mimi nabakiji peke yangu, siku nyingine nitakuja kulala chumbani kwangu.
Hii ni maajabu.
Kweli?
Eh,
Mwewe, punguza maneno basi.
basi twende sasa, ila sasa ndio mimi nitakuwa nakaa nyuma kwako tukifika kule nyumbani kwenu.
Eh, basi sawa twende.
Sawa, twende. Tangulia sasa niwe nakuangaliaga naye. Sasa unakaaga yaani mimi ndo nitanguliage mbele mbaba.
Twende.
Wa baba waga tunakaaga nyuma tunalinda vya kwetu. Wa ndo huko.
Eh, twende.
Eh, mbona sasa tunakatiza kwenye mahindi?
Twende wewe, usijali.
Ehe. Eh, sasa mbona huku wewe hamnaga manyumba huku tunaendaga wapi huko?
Hii ni maajabu.
Njoo bana.
Ah, we. Usije ukanibaka huku, si unajua utanibaka ndaanza kulia mbele za watu.
Hii ni maajabu. God have mercy upon us.
Wao umechoka, tunataka tupumzikage tu. Basi njoo ukaage tupumzikage tu sasa tufanyaje?
Ah, hapa ndo nyumbani tushafika.
Eh?
Eh, ndo nyumbani hapa tumeshafika.
We, acha masiara hapo. We nyumbani gani hapa? Nyumbani pana gumti kubwa na mahindi yako mengi, afu unasema nyumbani kwenu. Ama unanichukulia mimi poa?
Mm-mm.
Mimi ni mjanja, wewe unamwogopa kaka yako na dada yako, ndio maana umenileta hapa. Mimi nilijua hatuwezi tukafika.
Yaani mimi nakuelekeza hapo ni kitu kingine nimekwambia punguze maneno.
Eh,
Nishakwambia hapa ndo nyumbani tumeshafika. Usichoelewa nini?
wacha unanidanganya mimi, unaniambia hapa kwenu, wakati hapa kuna gumti kubwa na mahindi.
My God.
Wewe unamwogopa dada yako.
Okay, subiri niwaite ndugu zangu basi.
Wewe waite njoo, hapo wakiita mimi dada yako ndo nataka nimuone na kaka yako. Wewe hapo wanakaaje porini huko?
Yaani sijui kwa nini uniamini. Basi ngoja niwaite.
Eh, waite na wakija mimi nakulipa.
Sawa, unalipa?
We, nakulipa vizuri tu kabisa.
Eh, ngoja niwaite.
Nakupa 500 nakununulia mskoti. Eh, unapiga makofi. Unapiga makofi hivi ndio makofi hivi ndio unaimba kwa.
God have mercy upon us.
We, mimi siogopi makofi yako na mimi napiga. Mimi nataka niende nyumbani, dada amenituma.
Hata hapa ni nyumbani, usijali.
Lakini maana tulikubaliana kabisa tunakuja nyumbani, shida nini tena? Ah, ndugu zangu. Ah, huyu hapo huyu. Ah, ni mchumba wangu.
Karibu pia.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Jisikie upo nyumbani, hakuna shida yoyote, usiogope.
Eh,
Mimi naenda kwa dada Karen.
Sawa, utaenda ila jisikie tu upo nyumbani.
Hata hapa ni kwenu na hapa ni kwako.
Karibu.
Kwa hiyo jisikie upo nyumbani kabisa mdogo wangu.
Upo nyumbani.
Jisikie uko nyumbani.
Karibu.
Jisikie uko nyumbani. Karibu, asante. Asante mimi huyu.
Wote karibuni.
Wote karibuni.
Wote karibuni.
Ndio.
Wote karibuni.
Sawa mdogo wangu.
Lakini nimekwambia punguza maneno.
Mdogo wangu.
Abe.
Vipi ulikotoka huko?
Huko nikotoka dada ni kwema ndio, lakini sijui ni vipi kuhusu msosi maki.
Mdogo wangu anasema leo katika harakati yani pagumu. Sema tumepata watoto watano hivi.
Basi na vizazi vinne.
Sasa huko mani nyie ishaambia vipi kuhusu yule kijana sasa?
Na yule kijana yule damu yake si nzuri sana. Kwa hiyo tumeona tuchukue nini? Kiungo kimoja. Kwa hiyo kimoja tupo nacho kitatusogeza kesho.
Siku mbili tatu.
Ila kitu kingine mimi nashukuru kwa vile umekuja na bwanako huyo kwamba ni binadamu. Haina shida, nashukuru kwa kuja na binadamu.
Na huyu ni binadamu. Huyu hapa.
Wote binadamu, karibuni.
Mimi natosha.
Usiogope.
Sema asante.
Usiogope sasa.
Karibu kwenye ukoo wetu kijana. Karibu, tunakukaribisha sana.
Sawa, karibu. Karibu kwenye ukoo wetu, tunakukaribisha sana.
Sasa naomba tuone mletee chupa ya mtoto mchanga hapa mgeni wetu.
Ah, tulia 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 shemeji.
Naenda chooni. We.
Ah ah.
Hivi tunachokwambia mfuate, sababu leo hatuna chakula cha kutosha.
Oya mfuate maana hapa hatuna chakula cha kutosha.